Kuna chuma walifungwa Simba.
Hivi ni ile Samia? Ilikuwa mashindano Samia yale, sio? Mashindano Samia yale.
Kuna chuma alifunga yule nitaka kusema yule jamaa yule mdada. Kuna goli alifunga yule mdada.
Bwana. Sawa.
Nikatafakari. Nikasema lakini sawa tu.
Sawa.
Mbona wale wakina Reece James mdogo wake yule anabonda vizuri tu na ni mdada.
Sahihi. Sahihi. Lakini hiyo Ulaya. Hiyo Ulaya.
Ila sasa kwani uchunguzi kwamba wewe ni wa kike wa kiume si swala la sekunde tu tunaingia tunafanya tu hivi tunaangalia.
Haki za binadamu. Ruhusa.
Subiri, wewe unamwonaje wa kike wa kiume?
Wa kike.
Unakumbuka ile sakata umeona sakata la yule Semenyo wa South Africa yule mwanariadha yule.
Kacheza. Namkumbuka South Africa, namkumbuka vizuri, nakumbuka.
Kwa unajua kwa nini wazungu walisema ni mwanaume? Kwa sababu anawapita wale wadada wa Marekani vibaya mno.
Hata hapa kwa sababu watu wanasema, hey, we mechi ya Ngao Hisani inakuja huko.
Hapa pia hapa pia anafunga sana.
Mechi ya Ngao Hisani inakuja.
Magoli ambao kinaisha wale wanashindwa kufunga anafunga yeye.
Nitakuja mtatusababishia matatizo mechi inakuja kesho kutwa.
Mambo bwana, unajua hii issue hata nikutaka hata Verratti akiwa PSG. Wakasema yeye ni demu wakati ni mwanaume.
Nani mbili wanasema
Verratti wakasema ni
na kale kasura wakaangalia
afu kazi yake uwanjani haviendani na sura yake.
mpira wa wanawake bana, mimi unanitesa sana nikifikiria hivyo kitu.
Lakini tusubirie basi uchunguzi.